Yaani wewe, jana usiku sijapenda hata ulichonifanyia. Kukuita kote kule ukaamua kunikaushia.
Nisamee bure, sikuwa sawa.
Haya, kaka Zebanga ameshaoa.
Hongera zake, namtakia kila la heri.
Yaani harusi ilikuwa pambe hatari. Natamani hata ungekuwepo ungeona.
Ningekuwepo lakini sikualikwa.
Ulirudi kimya kimya hapa.
Yaliyopita amepita, tugange yajayo tu.
Vipi? Upo sawa lakini?
Ya, kwani unanionaje?
Afadhali umefika wifi. Maana huyu kaka yako ni pasua kichwa. Kila siku ana kazi ya kunilisha madagaa, ugali, maharage. Kama tupo gerezani vile.
Mke wangu, yaani mdogo wangu ndo kwanza kafika, hata kumkaribisha bado ushaanza kuongea. Alafu hayo maneno gani naongea mbele ya mdogo wangu?
Acha nimwambie ukweli, ujisikie aibu. Labda na mimi nitakula mapochopocho.
Mke wangu, mbona unataka kumkufuru Mwenyezi Mungu? Hayo maharage, hizo bamia unazozisemea, kuna watu wanatafuta hata wapate mara moja kwa wiki, hawapati. Wewe mshukuru Mwenyezi Mungu unapata hayo mambo, unakaanga, unafanya nini? Alafu isitoshe hizo mboga unazosemea ndo zilizotukuza sisi na mdogo wangu. Mbona tupo hapa?
Ah. Kwa hiyo kumbe unanifanyia hivi kwa sababu wewe ndio vitu ambavyo umekulia. Kwa hiyo mimi unanilisha mboga za ulisi, si ndio hivyo?
Wifi, wala hata usijali. Mimi namjua kakangu vizuri sana. Nadhani atalifanyia kazi hilo swala. Alafu kakangu anakupenda mno. Kwa hiyo hawezi kukubali unalalamika muda wote.
We mtetee tu, mimi nitavumilia. Nikishindwa nitaondoka nyumbani kwetu. Hiyo talaka yake hiyo itanifuata nyuma. Sawa mama?
Mdogo wangu, karibu.
Asante.
Karibu hivi.
Namuonea huruma sana kakaangu.
Kwa nini?
Hali ya ndoa yake hata sio nzuri. Mwanamke aliyomuoa ni mshari na ana mashauzi kibao.
Inatakiwa avumilie na mfundishe kwa utaratibu. Ndoa sio lele mama.
Hajafundishwa kwao huko ndo aje kufundishwa na kakaangu.
Kwani tatizo nini haswa?
Bibi yule anataka vitu ambavyo kakaangu hana hata uwezo navyo.
Lakini bora amesema ukweli wake, anastahili kupata anachokitaka.
Bora sasa angeomba hata kwa upole. Analazimisha na anatishia hadi kuondoka.
Habari zenu?
Nzuri. Vipi, mbona huitikii na umesalimiwa?
Hapana. Da, sijamuona muda mrefu na wala sikutegemea kama nitamuona sehemu hii.
Kumbe mnafahamiana?
Oh yeah, tunafahamiana. Mimi ni dadake wa mtaani, lakini nilisafiri kidogo, sasa nimerudi. Naitwa Oldia.
Ah, mimi naitwa Kibanio. Ni mke halali wa Zebanga.
Oh. Nafurahi kukufahamu Mrs. Zebanga.
Haya. Karibu wifi. Karibu nyumbani.
Okay, asante.
Naona tumekutana tena.
Ya, tutakutana sana maana mtaa ni mdogo. Njia zetu ndo hizi hizi.
Yaani una vituko wewe.
Mangi, mpimie unga kilo 10 na tray moja la mayai wifi yangu.
Asante wifi, ubarikiwe.
Hii itakusaidia kununua nyama.
We, wifi kweli? Wifi umejua kunikosha leo. Yaani hapo umenifurahisha hatari kunipa hela.
Usijali, hilo ni jukumu letu kukutunza.
Aswa majukumu yako unayajua. Wewe kweli mume, unajua jukumu lako lipi kwa mkeo.
Mangi, shika lako. Wifi, acha mimi niende.
Kwa nini najua hapa kuna bidhaa unachukua?
Hamna, nilikuwa napita tu.
Basi poa wifi yangu.
Haya.
Jamani. Nikipata mawifi kama hawa 10 tu, sina kuwa bosi mtaa mzima. Hey! Mangu hayo. Pima hata basi na wewe mbona chelewesha jamani? Mume wangu, yule dada yako wa mtaani ana roho nzuri sana. Nimekutana naye dukani, yani kaninunulia mahitaji yote muhimu ya nyumbani.
Dadangu? Dadangu gani?
We na wewe, si yule olo.
Mungu ambariki.
Kwa kweli amina, atambariki sana. Mimi mawifi kama wale ndo nawapenda. Wifi ukutane naye, wifi akupe vitu. Wifi anakubesi mpaka mwenyewe unasema wifi huyu kachelewa wapi? Sio mawifi tu wa mdomoni, maneno kibao, watu wanaongea vitu visivyoeleweka. Mimi siwapende mawifi kama hao. Mimi napenda mawifi kama wale. Yule ndo wifi yangu wa faida hapa mjini. Yani leo naona nikilala namuota. Zaga kama zote ziko ndani, zinapumua size. Na si unajua ndo mambo ninayoyapenda. We, nampenda hadi basi. Yule ndo wifi yangu wa faida mjini. Oh, kumbe wifi.
Habari zenu wapenda nao?
Nzuri.
Kaka, mbona uitikii?
Samahani dada yangu. Stress tu, unajua kichwa kina mambo mengi sana.
Jamani wifi, si ujitahidi basi kumtoa stress kakaangu.
Namtoa sana stress. Yeye mwenyewe tu ndo anataka kustressika.
Aya, pandani basi niwape lift.
Hapana. Tunaenda karibu tu hapo, muda sio mrefu tunafika hapo. Tunakaribia kufika tu, wala usijali. Wewe nenda tu.
Karibu ya wapi? Sikiza hivi nikwambie, tunapokwenda si mbali. Yaani safari bado changa kabisa. Kaka yako nimemwambia tukodi boda boda, kaanza kuniletea bajeti zake zisizokuwa na msingi. Nipe mimi, nipe mkoba wangu mimi niondoke. Mimi naondoka. Kama unataka kutembea tembea peke yako. Mimi sitembei. Napanda zangu gari. Yaani mimi sipande gari nitembee kwa mguu. Anaumwa nini? Kwa heri. Mume wangu, ikisosoli utoninunulia mimi si enjoy wala nini?
Usijali mke wangu, nitakuchukulia simu nyingine.
Sio utanichukulia simu nyingine. Nataka Samsung S10. He? Mbona niangalia hivyo kwa huruma? Kwamba nikuonee huruma au?
Mke wangu, unataja hiyo simu unajua bei yake au unaongea tu?
Yaani unanichekesha kweli. Mimi sitaki kujua habari za bei. Mimi nimekuambia nataka simu na uninunulie. Usiniambie habari za bei.
Bora tu nikwambie ukweli mke wangu, mimi uwezo wa kununua hiyo simu sina.
Unao?
Sina.
Unao?
Sina.
Uwezo wa kuninunulia unao? Hauna vipi?
Unanilazimisha au?
Unao. Na hapo usiponinunulia humu ndani hapapikiki, hapaliki, maji sichote. Nimekuambia nataka hiyo simu. We vipi?
Hebu ngoja kwanza. Kwani ni hilo tu au una jambo lako lingine moyoni mke wangu?
Jambo langu lingine lipi? Wewe nunua hiyo simu afu uone kama kutakuwa na maneno maneno humu ndani. Mimi nimetoka kutumia kiswaswadu kama mzee. Mimi kijana natumia kisimu kama hivi. Kweli? Kweli mume wangu? Mimi hii simu siitaki. Sijazeeka. Umenielewa? Nataka simu. Bila hivyo panachimbika humu ndani. Sijui umenielewa?
Mungu nisaidie.
Kuniona?
Samahani mdogo wangu, nilikuwa sijakuona.
Tatizo mawazo, punguza mawazo kakaangu, yatakuua.
Si unajua tena wifi yako.
Ana nini tena?
Yaani leo kaja na kubwa kuliko. Eti anataka Samsung.
Eh? Ah, mwanamke kiboko. Anataka Samsung. Haya, kakaangu sawa huu. Unaitolea wapi?
Licha ya kuipata au kuikosa, mimi hata kama ningekuwa na huo uwezo, si bora nifanye miradi ya maendeleo. Hata nifungue banda la kuku huko chini.
Yaani una haki ya kuwaza. Yaani una haki ya kutembea peke yako unaongea. Pole sana.
Asante mdogo wangu. Unaenda nyumbani au?
Eh.
Ngoja nisogee mbele bwana.
Hodi.
Wifi zangu karibuni. Karibuni sana jamani.
Asante.
Karibuni.
Karibu.
Karibuni mkae. Karibu ukae.
Za saizi?
Salama, sijui za mtokako.
Salama tu.
Wifi vipi? Kaka amelala au ametoka?
Alale panalalika. Tangu nimjuze kuhusu swala la simu, humu ndani hapalaliki, usiku kucha anaweweseka.
Ni yako hii.
Hii simu ya kwangu? We. Kweli simu ya kwangu? Asante wifi yangu. Ukisikia kupendwa, kupendwa ndio huko.
Sisi tumekuletea hiyo simu ili usimpe stress kaka yetu.
Yaani wifi yangu ile ondoa shaka. Kwa simu hii, mbona hamna stress tena hapa ndani? Hakuna stress, hakuna kelele, hapa mwendo wa kuperuzi tu. Yaani nilikuwa naitaka hii simu muda mrefu.
Aya, basi acha sisi tuende. Hatuna muda tena.
Jamani, basi mkae hata kidogo. Sio ndio naandaa tena chakula hapa jamani.
Sisi tuko sawa, usijali.
Basi sawa, karibuni jamani, karibuni tena.